Pengine kwa tunaweza sio ni muhimu, lakini hapa ni muhimu. Yaani kama ulishaona kuna indicator moja inaonyesha kwamba pengine nipo kwenye kifungo hiki. Sasa hapa kuwa makini namna ya kujiondoa. Cha kwanza, hakikisha unatafuta mtu ambaye anauelewa juu ya hizi roho. Yaani hakikisha kwanza ajue kwanza, yaani anayekusaidia kuomba hakikisha anajua, anauelewa mkubwa wa hizi roho. Nikisema uelewa maana yake huyu mtu anajua hizi roho zinazalianaje, huyu mtu anajua si mazingira, yaani anajua mwanzo mwisho kuhusu hizi roho. Yaani sio kila mtu tu, yaani sio makini hapo. Unajua kwenye hii dunia kila mtu Mungu amemwekea karama mbalimbali. Yeye anasema kwenye Wakorintho kwamba karama za roho, kuna mwingine karama ya uponyaji, mtu si karama ya miujiza, si karama ya nini, si ukombozi, si na nini na nini. Sasa unaweza ukamfuata mtu ambaye ana karama ya labda ni ya hekima na maarifa, unataka akuombee, mtacheza pale. Sio rahisi haya mambo kutoweka namna hiyo. Kwa lazima upate mtu ambaye anauelewa juu ya hizi roho kwanza, ndio namna ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, hakikisha unakumbuka sehemu au mazingira ya kwanza uliokutana na hii roho. Hakikisha unakumbuka hii sehemu, yaani mazingira uliyokutana nayo, hakikisha unakumbuka. Nikisema hii sehemu, maana yake kuna wakati siku ambayo ulianza kuona hizo ndoto, yaani yale mazingira ulioanza kuyaona kwamba niliona labda nipo hapa chini ya mti na binti fulani, na ikatokea mazingira fulani ya kufanya kitu fulani. Hakikisha unakumbuka hayo mazingira. Kwa sababu gani? Yaani ile siku mlipofanya agano kwenye hayo mazingira na hiyo ardhi, yaani ile roho, ndo maana nasema, ndo maana unaweza ukalala ukaomba Mungu, ninafunga kila kitu, ukafunga kabisa mazingira uliokuwa nayo pale, ukafunga, hakuna chochote kinachoingia cha shetani, lakini bado unajikuta umeota ile ile ndoto, bado unajikuta umeota umefanya mapenzi. Yaani sio kwamba bado ulipoomba Mungu akufunika, Mungu amefunika, lakini wale wanachokifanya hawaji kwenye yale mazingira ambayo umefunika, wanaenda pale tulipokutana ile siku, wanaita nafsi yako. Ana shida na nani? Ni nafsi yako tu. Yaani shetani anadili sana na vitu vingi, anadili na nafsi yako. Kwa anachokifanya yeye hana shida. Kwa ile mazingira uliolala kitandani kwako, jeto lako ile hakuna, yaani kuna nguvu ya Mungu haizi kuja. Lakini anarudi kwenye yale mazingira ambayo mmekutana ninyi. Yale mazingira. Kwa ile siku mmefanya agano, ndio ambayo nafsi yako ilibaki pale ile siku. Unaelewa vizuri? Ndio siku ambayo nafsi yako ilibaki pale. Kwa hiyo lazima ujue kwanza mazingira. Yaani usijifunike tu wewe kwamba si naomba. Usiku Biblia inasema hivi, nadhani unapoliala usiku, kama sio Biblia basi itakuwa ni mahali nilisoma. Unapoliala usiku mwili umetulia, lakini nafsi ina tabia ya kusafiri. Unaweza sikia sana. Nafsi ina tabia ya kusafiri. Yaani nafsi inaacha kabisa mwili inaondoka, ina tabia ya kusafiri. Ndio maana unaweza ukalala lakini ukaota huko nchi nyingine, ukaota huko mkoa mwingine. Sio umesafiri, ila nafsi yako imefanyaje? Imesafiri. Kwa hiyo unapolala unaweza ukajifunika kweli, mwili wako umefunikwa na nguvu ya Mungu, lakini nafsi yako inasafiri. Kumbuka. Kwa anachokifanya atasafiri na nafsi tu, si imeshaondoka kwenye mwili. Kwa hiyo yale mazingira ataita ile nafsi yako. Nafsi inasafiri usiku, kwa hiyo itatoka, itakuja kwenye yale mazingira, watafanya mambo yao ambayo wanafanya wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakumbuka mazingira ili sasa uanze kukomboa, kuondoa nafsi yako kule. Yaani kule ambako ulifanyia ile siku na agano ulilofanya uanze kulifutia pale mlikofanyia ile siku. Uanze kulifutia. Bwana asifiwe sana. Unaweza wakati mwingine sio unakumbuka haya mazingira, lakini najua ni rahisi sana kuyakumbuka, sio ngumu kukumbuka haya mazingira ambayo mara nyingi tunayakumbuka. Sio ni mazingira ya kawaida ambayo tunayafahamu, tunayakumbuka. Lakini unaweza kuwa ukumbuki. Sasa lazima uchukue hatua ya kiroho sasa. Unaenda hadi kwenye mazingira sasa kiroho, kama huyakumbuki unaenda kufanya ukombozi kwenye nafsi yako. Kwa hata siku akija akiita nafsi yako kwenye yale mazingira, nafsi yako haipo. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine, kumbuka maagano yote uliyoyaweka na hizi roho. Maagano yote uliyoyaweka. Nikisema maagano, ile uliwahi kuvalishwa pete, hilo ni agano. Pengine labda uliwahi kupokea labda zawadi. Yaani kitu cha kawaida unaweza kuona usiku labda unapewa labda kitu fulani na umekipokea. Yaani kama ulikipokea tayari kuna agano lilifanyika na hizi roho. Kama ulikipokea kuna agano lilifanyika. Sasa lazima ukumbuke maagano yote. Maagano yote. Maagano yote ukumbuke. Unajua wakati mwingine shetani ni mjanja na ana hila nyingi. Unaweza ukawa labda Kama sasa sisi ni mwaka wa tatu tunategemea labda kufanya mahafali kesho kutwa, si ndio? Nashangaa naona, hebu nitolee nani mfano? Haya, nitolee mchungaji wangu hapa basi. Nashangaa namuona mchungaji wangu hapa ananiletea zawadi. Na ni kwenye mahafali nafikiria itakuwa basi ameniletea zawadi kwa sababu nilikuwa ni mshirika. Kumbe kuna bao limeshapigwa. Yaani shetani ametumia taswira ya huyu ili kuniletea kitu, na nikishapokea kuna agano nimeweka. Kwa lazima tukumbuke haya magano tuliweka ya namna gani, tuyakumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu kingine, hiyo zawadi nimeshaongelea, lakini pia tumia damu ya Yesu kuyalipa. Yaani kama ulishawahi kupokea zawadi zote, yaani kikubwa zaidi, tunaweza tukapiga maombi tukapiga, lakini bado lazima tulipe. Biblia inasema damu ya Yesu yenyewe inanena mema zaidi ya ile ya Habili. Kwa lazima tutumie kulipa. Yaani kama kuna deni lolote, yaani kama kuna zawadi nilishawahi kupewa, lazima nitumie kuilipia. Damu ya Yesu nilipie. Lakini nalipiaje? Sasa siwezi lipia kama sijajua nilipewa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi lipia mpaka nijue. Haya, siwezi lipia kama sijui yale mazingira nilofanyia agano nilifanyia yapi. Kwa lazima nifahamu yale mazingira ili niende kwenye yale mazingira katika ulimwengu wa roho, nianze kutumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inayokomboa. Yaani hakuna kingine. Damu ya Yesu ndio inayokomboa. Kwa wakati mwingine pia lazima tujue pia na matumizi ya hasa damu ya Yesu na jina la Yesu. Kuna wakati mwingine hauhitaji kutumia jina la Yesu. Ila kuna wakati mwingine unahitajika kutumia jina la Yesu. Kuna wakati mwingine hauhitaji kuomba kwa kutumia, yaani inategemea unaomba nini. Kuna wakati mwingine unahitaji kutumia damu ya Yesu, unatumia jina la Yesu, unashangaa mbona sioni matokeo. Lakini kwa sababu matumizi tumeshindwa kuyatumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujue damu ya Yesu ndio inayolipa. Yaani damu ya Yesu ilipomwagika ndio yote yalikwisha. Yaani kabla damu ya Yesu haijamwagika, maana yake yote alikuwa hajakwisha, si ndio? Yaani baada ya Yesu kupigwa na kutolewa damu, maji yakatoka, tunaona kwamba wakati roho inaondoka kabisa, anasema yote yamekwisha. Lakini akiwa duniani yote alikuwa hajakwisha, watu bado walikuwa wanateswa na nguvu za giza kawaida. Maana yake kuna wakati wa kutumia jina la Yesu, kuna wakati pia kutumia damu ya Yesu. Lakini kwenye haya mambo tunahitaji kutumia damu ya Yesu, tunahitaji ukombozi. Kinachokomboa ni damu ya Yesu. Yesu asifiwe sana. Kwa hizo ni baadhi ya njia naweza kukusaidia wewe kuondokana na hilo. Na mimi toka nimeanza kuongea nimeenda haraka, sitakuwa niende hivi haraka haraka, ila kwa sababu ya muda. Tutakuwa tuelezane vizuri, tujue vizuri. Yote tuliyoyaongea, na mimi kila mmoja kwa ufahamu wake ameshajua, je, kuna indicator ya hichi kitu kipo au kinakuja? Kila mtu anajua hivyo, kipo au kinakuja. Nimesema kama umeshawahi kuona umeshawahi kufanya mapenzi, tayari huyo yupo. Kama umeshawahi kuona si una mjamzito, tayari yupo. Kama umewahi kuona si umeshavalishwa pete, tayari yupo. Na kama hakuna siku umewahi kutoa hiyo pete, maana yake bado tayari yupo kwenye hilo agano. Tumesema wengine wanaweza wakapata kwa kurithi, kuna wanapata kwa kujitakia wenyewe kwa kufanya haya mambo tuliyosema. Sasa lazima tujue na tujue tuliyapata kutokana na vitu gani. Ukishajua hivyo inakuwa rahisi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilitaja mistari pale juu, utaenda kuisoma. Nimetaja hiyo mistari ni vitabu kama vinne kama sio vitano. Hakikisha ndio kusoma vizuri, utaelewa vizuri kwa hizi habari. Hiyo Ufunuo 17, Ufunuo 18, lakini pia Wafalme wa Kwanza 19, unaweza kuanzia 17 ukaona vizuri. Lakini pia na hiyo Warumi 2, Warumi 10:2, lakini pia na hiyo Waefeso nadhani ni 5, tumesema 3 hadi 4. Unaweza kwenda kusoma vizuri, ukaelewa vizuri kwa hizi habari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaweza kusimama mahali ulipo, sasa tukamwombe Mungu kidogo alafu tumalizie.